3:16. Hii ni verse ingine hapa hakuna mtu ajui. Ha? Niliona watoto hapa la Sunday walijaribu kuiongelelea. Naipenda sana juu huu ni inua. Ha. Nitaisoma mpaka 19.
Basi kitabu ni Yohana 3:16 hadi 19. Biblia inasema, maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanawe, mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uhai wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali aukomboe. Anayemwamini mwana hahukumiwi. Anayemwamini mwana hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakumwamini mwana wa pekee wa Mungu. Na hukumu yenyewe ndiyo hii: mwanga umekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko mwanga, kwani matendo yao ni maovu.
Amen, amen. So Mungu mwenyewe anasema, Biblia inasema hapa mwanadamu kupatanishwa na muumba wake. Juu wenyewe ni ukweli, sisi wote tulikuwa watenda dhambi, na Mungu mwenyewe alipenda ulimwengu, na ulimwengu ni sisi, na aliamua alete mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Aliamua ajitolee kama sadaka kwa ajili yetu. Na naona hapa imeandikwa believe and obey. Na hiyo kitu, hii andiko ndo liko hapa linasema whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stands condemned already, because they have not believed in the name of God's one and only Son. Nawaambia, napenda Mungu juu enyewe whoever believes in him is not condemned, juu whoever those who we, si wenyewe ambao tumeamini kwa Mungu, we are not, we are rooted in Christ, and now there is no condemnation for those who are rooted in Christ. Na narudi kwa andiko ingine hapa, Revelation 20:15.
Ufunuo 20 mstari wake wa 15. Mtu yeyote ambaye jina lake halikupatikana limeandikwa katika kitabu cha uhai alitupwa katika ziwa la moto.
Achilia tu hapo. Andiko linasema anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire. Mnajua wapendwa, mi siko hapa nikuje niwadanganye. Na sisi wengi wetu tukiangalia saa hii machache zenye ziko ni 15% peke yake inasema ukweli. Zenye zimebaki zitawaambia oh, prosperity, kesho utapata gari, utapata visa uende Amerika. Okay, si mbaya juu kwa hii wokovu salvation imebeba 3 sachets. Moja ni healing, moja ni deliverance, moja ni prosperity. Na kitu yenye iko, wacha tuelekeze hao watu vile watapata hizi vitu. Tuachane na shortcut ati nitawaambia kesho utakuwa na gari, ha? Kesho utajenga apartment. Na we mwenyewe hujui vile utafikia hiyo gari. Si unaona mimi nakudanganya? Sasa mimi siko hapa ni wadanganye. Juu mimi nakumbuka ile time nilipata wokovu, nilikuwa ushago. Nenyewe ningependa kuambia mtafute Mungu. Mimi mwenyewe nilitafuta Mungu, nilitafuta Mungu mpaka maisha yangu ikabadilika. Nilisikia mwalimu wetu anasema ati msikuwe tu hapa mnakujaga mnataka mwekewe mkono. Unaona? Umewekewa mkono hii Sunday, next Sunday umewekewa ile ya tatu, utaanguka hapa chini mavumbi unasema. Sasa we mwenyewe tafuta Mungu wako ule, hata ukilemewa usiku kwako mashetani wamekuja kukutembelea, unaweza amuka unawakemea, unawaambia it is written. It is written, resist the devil and it will flee away. Shetani mwenyewe akiona umemkemea na umemkemea atatoroka.
So we want to keep this service powerful and short and sweet. Nitafunga na andiko la mwisho ambayo ni Hebrews 2. Inaanzia tu hapo verse 1.
Basi kitabu ni Waibrania mlango wa pili kuanzia penyewe. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia kwa makini yote tuliyoyasikia, tusije tukayakosa. Ujumbe ule uliopewa wazee wetu na malaika ulioneshwa kuwa kweli. Hata mtu yeyote ambaye hakuufuata au kuutii aliadhibiwa kama alivyostahili. Basi sisi tutaokokaje kama hatujali wokovu mkuu na huu namna huu? Kwanza Bwana mwenyewe aliutangaza wokovu huu, na wale waliomsikia walituthibitishia kwamba ni kweli. Mungu pia aliongeza hapo ushahidi wake kwa kufanya kila namna ya miujiza na maajabu na kuwagawia watu vipaji vya Roho Mtakatifu kadri ya mapenzi yake.
Achia tu hapo. Hebrews 2 inasema kwa Kiingereza, we must pay the most careful attention, therefore, to what we have heard, so that we do not drift away. For since the message spoken through angels was binding, and every violation and disobedience received its just punishment, how shall we escape if we ignore so great a salvation? This salvation, which was first announced by the Lord, was confirmed to us by those who heard him. God also testified to it by signs, wonders, and various miracles, and by gifts of the Holy Spirit distributed according to his will. Tutatoboaje tukiwacha wokovu, ndugu wapendwa? Juu kuna watu wamewacha. Mimi nikisimama hapa, kuna watu walionihubiria Injili, wengine waliacha. Wengine waliacha wakakimbilia usherati. Kwanza nilikuwa na mentor wangu fulani, ni yeye alikuwa amenihubiria nikiwa bado mi mdogo, sijui anything. So kukam nikapata, hey, ameingia kwa usherati na akakufa, nikamzika. Nililia kwa uchungu, lakini nikasema enyewe kama hizi coach imepata accident na ina coach inakuja, ina coach inamgonjaga kweli, inapitaga tu ikienda. Ndugu, ukiona huwa ameanguka, muombe, lakini usianguke juu ya ameanguka. Unaona, tuzidi juu hii safari, si ni wanajeshi na kila mtu unaona jeshi moja risasi kimpata, jeshi mwenzake anakujanga anatoa hiyo chain anapeleka kwa ofisi, ata nini huko ati mwenzetu alikufa. Ni hizo chain anasanya, anasanya, anasanya na hivyo ndo sisi tuko juu, sisi ni tuko kwa vita. Na ukiona mwenzako ameanguka, amepigwa risasi huko, unaweza muombea, lakini usianguke juu mwenzako ameanguka. Sisi tuende tu tuangalie mbele. Ningependa kuambia asanteni sana na Mungu atuinue na mbarikiwe tu na hizo.